Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Majina naitwa Oliver Njunwa, ni afisa mkuu uhusiano wa umma Mamlaka ya Mapato Tanzania katika Chuo cha Kodi. Chuo cha Kodi kama ilivyo taasisi nyingine za elimu ya juu, na sisi ni washiriki wa maonyesho ya wiki ya elimu, ujuzi pamoja na ubunifu ambayo yanaendelea hapa katika mkoa wa Tanga. Sisi tukiwa Chuo cha Kodi ambao tunatoa mafunzo ya forodha na kodi, tumekuja na sisi kutangaza chuo chetu, majukumu ya chuo chetu, wananchi wayafahamu. Tumekuja hapa kuelezea pia pamoja na majukumu, kuelezea kozi ambazo chuo kinatoa. Sisi biashara yetu ni kutoa mafunzo ya kodi na forodha. Tuna kozi ambazo tunazitangaza hapa ambazo tungependa wananchi wazifahamu, wanafunzi wazifahamu na waweze kuziomba. Tuna kozi kwanza, tuna kozi ya astashahada ya usimamizi wa forodha na kodi, Basic Certificate in Customs and Tax Management. Hii ni kozi ya mwaka mmoja na hii ni kwa wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha nne. Sifa zake ni wawe na ufaulu wa masomo angalau manne, na kati hayo manne kuna masomo mawili ya lazima ambayo ni hesabu na Kiingereza. Wanaweza wakimaliza, badala ya kwenda kidato cha tano na cha sita wakaanza kusoma hiyo certificate. Kozi nyingine ambayo tulionayo hapa ni kozi ya stashahada ya usimamizi wa forodha na kodi. Kozi hii ni kwa wale ambao wana certificate. Kwa mfano huyu aliyesoma certificate ya stashahada ya usimamizi wa forodha na kodi anaweza akaendelea kusoma hii Ordinary Diploma in Customs and Tax Management. Lakini pia kwa wale ambao wamemaliza kidato cha sita wakawa na pasi moja katika ile combination, anaweza akasoma hii certificate, I mean Ordinary Diploma in Customs and Tax Management. Kozi nyingine ambayo tunaitangaza ni advanced. Kozi nyingine ambayo tuko nayo hapa ni Bachelor Degree in Customs and Tax Management. Hii ni kwa wale ambao wamemaliza kidato cha sita ambao wamefaulu, wana ufaulu angalau masomo mawili katika ile combination, wanaweza wakaja kusoma hii kozi. Kwa wale ambao wamesoma mchepuo wa masomo ya sayansi na masomo ya biashara wanaweza wakasoma hii kodi. Lakini pia wale ambao wana ordinary diploma, wana stashahada ya masomo kama accounts, uhasiba ya namna hiyo, wanaweza wakaja wakasoma hii kozi ya ordinary, I mean, kozi ya advanced wakiwa na diploma, lakini wawe wamefaulu hesabu kidato cha nne. Kwa hiyo msingi wa masomo wa mafunzo masomo ya hizi program ni hesabu na Kiingereza. Kwa hiyo wengi wanaofika hapa wanaulizia sifa. Tunawaelezea hizi sifa, lakini tunawasisitiza bila kuwa na msingi mzuri wa hesabu na English wanaweza kushindwa kuwa na vigezo vya kusoma kuchukua programs ambazo zinatolewa na chuo chetu. Kozi nyingine ni postgraduate diploma in taxation. Hii ni kwa wale ambao tayari wana degree, wanaweza wakasoma hii kozi, na hii inatolewa mara nyingi tunawalenga wale wanaofanya kazi, mara nyingi ndio wanasoma hii kozi. Kwa hiyo imekuwa na mafunzo ya asubuhi mpaka jioni na mafunzo ya jioni, ili kuwaruhusu wale ambao wanafanya kazi waweze kusoma hii kozi. Kwa hiyo kwa ujumla tunawaelezea, tunawapa sifa za chuo, lakini wengine wanauliza sana sana maswali ambayo tunayapata na tunawapa ufafanuzi kwamba mtu akitaka kufanya kazi TRA lazima asome chuo cha kodi. Kwa hiyo wengi wanahusianisha kwamba ukisoma tu chuo cha kodi lazima ufanye kazi TRA, lakini sisi tunawaeleza kwamba kuna uwanja mpana Wa kufanya kazi kwa mtu ambaye amesoma chuo cha kodi. Sio lazima afanye kazi TRA, ingawa probability ni kubwa ya kufanya kazi TRA. Tunawafundisha watu ili waweze kukusanya kodi na Mamlaka ya Mapato kwa ujumla inakusanya kodi. Kwa hiyo tunawaambia kama unaweza ukaajiriwa katika taasisi nyingine za serikali, unaweza ukaajiriwa katika taasisi za binafsi. Kuna taasisi za kimataifa, mashirika ya audit firms yanapata wanafunzi wengi ambao wamesoma chuo cha kodi. Wengi wanauliza chuo kama kina campus nyingine. Chuo cha kodi kina campus moja tu ambayo iko Mikocheni jijini Dar es Salaam, lakini kwa kuona uhitaji wa wananchi wengi ambao wanataka kusoma na hawahitaji kufika chuo, chuo kiko kwenye mpango wa kuanzisha elimu masafa ambayo hutakiwi kuja kusoma chuoni, na kwa kutumia fursa ya maendeleo ya teknolojia, kutumia teknolojia kuweza kusambaza haya mafunzo kwa watu wengine ambao ili wasilazimike kufika hapa chuoni kwenye sehemu ambazo hatuna campus. Kwa kifupi tunashukuru maonyesho yamekuwa ni mazuri, ni fursa nzuri ya wananchi kukifahamu chuo chetu. Ni fursa nzuri kwa wanafunzi ambao wanafika hapa ambao wako O level, wengine wako A level. Kama anataka kuja kusoma hiki chuo ajue akazanie masomo gani, lakini sio kwenye chuo chetu tu, lakini hata vyuo vingine. Atilie mkazo kwa sababu vyuo vingi vilivyo hapa vina masomo mengi ambayo yanafanya sifa za kujiunga na hivyo vyuo. Kwa hiyo wakazanie masomo yote, sio kwa masomo kwamba mimi nikisoma haya masomo matatu ili niende chuo cha kodi. No, wasome mafunzo yote, masomo yote, wazingatie masomo yote ambayo wanafundishwa.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.